Katika tetesi za usajili, taarifa zinaeleza kuwa klabu ya Azam FC wapo kwenye mpango wa kuweza kumsainisha Joyce Lomalisa akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao klabu ya Azam FC wanamhitaji huduma yake aweze kutumika katika kikosi hicho, ambapo klabu ya Azam FC wapo kwenye maboresho kabisa ya kuweza kutengeneza kikosi ambacho kitakwenda kucheza katika michuano ya klabu bingwa pamoja na kuleta ushindani zaidi, kwa sababu katika msimu huu wamepata mafanikio makubwa sana. Tukumbuke hapo mwanzo walikuwa katika nafasi ya pili na hadi hivi sasa wanazidi kuiendeleza nafasi ya pili. Kwa hivyo sasa klabu ya Azam FC wametuma ofa kwa Joyce Lomalisa kuweza kumhitaji mchezaji huyu, lakini ikumbuke kuwa klabu ya Simba nao waliweza kutuma ofa, lakini inaonekana klabu ya Azam FC ndio wapo serious. Kwa hivyo mchezaji huyu yuko mbioni kuweza kujiunga na klabu ya Azam FC kwa msimu ujao. Kwa hivyo basi huu ni mali ya Azam FC kutokana na ile ofa walioiweka ni nzuri kabisa, kuendana na ile ya Simba ambayo waliweka hapo mwanzo. Si klabu ya Young Africans wana ofa mbili tu kutokana na mchezaji huyu, ambapo ofa hizo ni kutoka Azam pamoja na Simba. Na sasa ikumbuke kuwa tayari wameshakwisha kumpa taarifa kwamba katika msimu ujao hawatakuwa na wasaa wa kuweza kuendelea naye mchezaji yeye kama yeye ambaye ni Joyce Lomalisa. Anaelewa kwamba katika msimu ujao katika kikosi cha Young Africans hata kuwepo, na hivyo basi ni virahisi kwake kuweza kutimka kwenda kutafuta changamoto nyingine. Na kwa upande wake mimi naona sehemu nzuri ambayo inafaa atimkie ni pale Azam FC Chamazi, kwa sababu kwa upande wa Simba hata kuwa na ushindani sana kutokana na kikosi kile cha Simba kimekuwa na competition sana. Kwa hivyo nafasi nzuri, japokuwa uwezo wake ni mzuri, lakini kwa ofa walioituma Azam FC, kwa hivyo basi huyu mwamba lazima atue pale Chamazi. Kwa hivyo hii ni mali ya Azam FC kwa msimu ujao wa mwaka 2024 2025. Tusubirie tuone mambo yatakwendaje. Basi hii Jebison Paul TV inaendelea kujuza mengi, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi.